Ndani ya Bomba Show, show ambayo inaanza kali, inazidi kali, inapata kumaliza kali kwa minajili tu kukupa mpenzi msikilizaji burudani la kimo chako. Kumbuka hii ni Mzuka Show, show ambayo ipo hewani kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi and of course siku ya Ijumaa, mida ikiwa ni ya saa 1 hadi saa 3. Kuna mambo full bomba mzuka ndani ya bomba. Tunapata kusema na msanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. And of course kuna jamaa ambaye kesha timba ndani ya studio zetu, muda usiokuwa mrefu utakuwa unasikia sikia 1 2 3 kumhusu ili tujue ni lipi lipi ambalo ametubebea ama ametuletea kwa siku ya leo. Namzungumzia nani? Namzungumzia jamaa ambaye anatambulika kama Kakai. And of course baada tu ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa na mkiine ili tupate kusikia mambo mengi sana kumuhusu. Au sio? Kumbuka hii ni Mzuka Show, show ambayo ipo hewani ndani ya 99.9 FM, ikiwa ni sauti ya mtaa, yani mtaani radio. Call line zangu zipo wazi tena sana. 071060676799, samahani msikilizaji. 0710606799 nambari yetu ya moja kwa moja, penda sema nasi one on one kupitia SMS line 0710606763. Kumbuka over the first hour kitu ambacho tunafanya, tunasema tu moja kwa moja, unaweza umeshinda vipi, labda kuna kipi ambacho umekumbana nacho kipi ungependa tukifahamu tukipasha hewani. Timba mida saa 2 pale tunaanza kusema na guest artist ambaye tunaye on board leo. And of course ningependa tu labda tu ajiintroduce tu tupate kusikia ni nani, tupate kusikia tu sauti tu kwa umbali kwanza. Bro, inakuwaje?
Niaje? Iko salama kabisa.
Hiyo ndio sauti unatumiaga kuimba? Ama ni Photoshop?
Ah, ni sauti yangu.
Ni sauti yako?
Ndio.
Labda tu kwa haraka haraka tuambie msikizaji ni nani ambaye tunaye hewani sasa hivi.
Ni Kakai. Naitwa Kakai, msanii kutoka Tunza, Kenya, East Africa.
Tunza Kenya East Africa.
Yes.
Hey, hapo ushanichanganya, ushanichanga mwanangu, ushanichanga ise.
Mi ni gospel artist.
Oho.
Tunza is my management. Kenya is my country and East Africa is my region.
Hatari sana, ishakuwa hatari msikilizaji, ushasikia tunaye Kakai ndani ya mjengo. And of course timba mida saa 2 tutakuwa tunaanza kusema naye moja kwa moja ili tupate kusikia 1 2 3 kumhusu, kuhusu project ambazo anahusika nacho inaanza I mean nje na ndani ya muziki, au sio? Kwa hivyo msikilizaji, you have not to go anywhere other than to stay hold on to something we've never heard before. Being a furaha day, tunaanza furaha furaha hapa sisi, yani party tunaanzia hapa hapa, au sio? Sema I say tamu kama bazoga na kama shubiri kwako unao nafasi ya kuitema, au sio msikizaji? Inatambulika kama Young and Saved. And of course huyu mzee hapa nikicheki alikuwa young, eh? Aye, kaka inakuwaje lakini?
Niko salama kabisa.
Young and Saved, eh?
Eh,
Ni ukweli ama ni porojo tu?
ni ukweli.
Na how comes ulikuwa mdogo sana by that time nikicheki ule ukanda wa video tofauti kidogo sana na sasa. Baraka ama nini?
Wacha niseme mi niliokoka nikiwa darasa la 8.
Darasa la 8. Tofauti sana manake mimi nikisikiza wale wazee wa zamani wanasemaga kwamba ati lazima ukuwe umepitia mambo mengi sana in order kusema umeokoka. Kijana mdogo vile katika darasa la 8, umri mdogo sana, ulikuwa umepitia yapi ndio ukaamua da mwanangu hapa lazima niokoke bana?
Ina depend, unajua niliokoka nini ikienda kuisha. Tukienda kufanya KCPE.
Oh, okay.
So umejua kenye nilipitia ilikuwa mingi.
Hata sasa ilikuwa tu tension ya exam kumbe.
So nilikuwa naenda exams na ilikuwa sikuwa nimesoma ile ukweli, nilikuwa nimetense. So hapo ilikuwa tu ni Yesu anisaidie. But sikuwa najua from that ako na plan kubwa than kenye mimi nilikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa tu namuomba nipitie mtihani, alafu amefanya makuu sana.
Kusaidia tu upite mtihani tu. Okay, tukianza right back from the top, labda uanze tu kwa kutujulisha majina rasmi na umetokea sehemu ipi katika hii dunia yetu takatifu ama tukutu.
Jina ni Kakai, msanii kutoka Tunza, Kenya, East Africa. Na ningependa sana kuwashukuru Mtaani Radio, nashukuru kila msikilizaji popote ulipo. Asante sana kwa kutusupport.
Na ningependa tu kuendelea kuomba mtu muendelee tu kutusupport na muendelee kutuombea, kwa sababu hii injili ililetwa juu yenu, na bila ya nyinyi mimi sina maana, unanipata?
Mhm. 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 Safari yako ya mziki imeanzia wapi?
Na Kakai alianza mziki akiwa mchanga, nasema darasa la 5 hivi.
Mhm. Ndo kipindi unaanza mziki.
Lakini hiyo siku ilikuwa naimba secular secular kidogo.
Ehe. Kwa hivyo hivi kwamba unaweza fanya secular?
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Hujasema, lakini unaweza, sio?
Haiwezekani kwa sasa. So nilikuwa naandika wimbo, lakini nikiandika wimbo zote za secular sijaipata performance, sijaipata stage ni perform.
Mhm.
But after niokoke nilipata show kama I think 6 ama 7 zikifuatana.
Mhm. Mhm.
Na of course unajua hizo zilikuwa na malipo.
Mhm.
Malipo ya soda, mandazi. Alafu Mungu akubariki.
Ehe, ehe.
Unajua?
Na nazidi, eh?
I think yes. Na from there niko namaliza 8, nikaingia form 1.
Mhm.
Of course umeingia high school, vitu zinaenda low kidogo.
Mhm. Mhm.
But pia ukiingia high school unapata kuna hizi program nyingi.
Mhm.
Kuna sijui event gani na gani na gani.
Mhm.
Sasa mimi at the same time unajua ni kitu napenda.
Mhm.
So nilikuwa narukia zote.
Mhm.
But penye vitu zilianza kuwa serious nikiwa form 2.
Mhm. Mhm.
Kuna organization inajiita Story Moja.
Mhm.
Walikuja shule, so mi niko hapo, watu waka perform. I think nilikuwa second runners up, nikapatiwa 2000.
Mhm. Mhm. Eh, hapo umeua, eh.
Malipo ya kwanza kwa hii kazi.
The highest amount.
Hiyo ilikuwa hiyo si we, mimi nilikuwa mdosi.
By that time, eh. Sasa ushikiki.
Ai, kila mtu alikuwa ananijua shuleni.
Eh. Eh, breakdown ya hizo pesa ilikuwa vipi?
Sasa nikatoka shuleni, nilikuwa day by then.
Mhm. Mhm.
By then mimi nimelelewa Mathare.
Mhm.
So nikaenda nyumbani, kufika nyumbani napata mama amekaa.
Mhm.
Kama kawaida kitambo ilikuwa unanunua mandazi ile kubwa mnagawana watu wawili wawili.
Mhm.
Unajua? So nikapata wamenunua mandazi na strong tea, alafu amekata.
Ehe. Mhm. Mhm.
So mimi nikaingia, unajua niko na ile furaha, mimi ni mshindi, niko na pesa, unajua?
Ehe, ndo kusema sasa.
Na nimefika home safe na hiyo pesa.
Ehe. Na ukumbuke kwamba ni Mathare.
So niliingia kaa nimechukua hiyo mandazi, nikaambiwa sasa wewe, unajua ndio chakula yenye iko?
Mhm. Mhm. Mbele nyuma.
Nikatoa pesa nikakomeza pa.
Watajua wajui, eh?
Unajua tu ile maisha ya kuishi familia ya watu wengi kwa nyumba ndogo.
Ehe.
Ile nyumba hapa ile tunaitanga self confused.
Hiyo bedsitter, eh? Self confused. Ambapo kwa ukilala miguu ndani, kichwa ndani, miguu nje.
Ukiruka hii side uko jikoni, ukiruka hii side uko bedroom, uko changing room, uko sitting room, dining room, kidogo uko nje kwa gate.
Na bado kwa nyumba tu.
Bado uko kwa nyumba. So venye nilitoa hiyo pesa ili change the atmosphere.
Mhm. Mhm.
By the way, wale watu wote walikuwa hapo walikula ile mandazi, walimaliza hata mtu hakujua.
Knowing that kuna mengine mengi kama 100 hivi, eh.
Na hiyo ndio siku mamangu alijua naimba.
Ehe.
Hiyo ndio siku alichukua hiyo pesa akainua juu na akasema Mungu abariki penye imetoka na akuzidishie.
Mhm. Mhm. So kutoka pale mzazi, labda mzazi alichukulia vipi lile jambo? Maanake katika ule umri mdogo bwana, darasa la tano hivi unaingia katika mambo ya muziki. Sasa na ukizingatia hizi familia zetu za Kiafrika, da mwanangu, inakuwa ni balaa sometimes. Waliweza kuchukua vipi lile jambo?
Sasa nikiwa darasa la 5,
Mhm.
hiyo muda wote mpaka nikiwa form 2, mzazi hajaijua.
Mhm. Mhm.
Alikuwa tu anajuanga huyu anaenda kanisa, yeye dansingi na anarudi.
Mhm. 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 Hajaijua kama unafanya muziki.
Na anapenda vitu za Yesu. But hiyo siku yenye alishika hiyo pesa, hiyo ndio siku alijua,
Ehe. Mhm.
huyu anaimba.
Kumbe. Ehe.
So kuanzia hiyo siku mpaka leo, yeye ndio uniuliza bado unaimba?
Ehe.
Ng'ang'ana.
Kwa hivyo ina maana kwamba nakupa support to the fullest, eh?
Familia yangu yote.
Mhm.
In fact hata ukiingia sahi kwa nini status za familia yangu, hautakosa wawili watatu wameweka poster ya hii show.
Mhm. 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 Mhm.
Si familia, si marafiki, si nani.
Mhm. Mhm.
As in, kwangu naweza kusema Mungu amekuwa mwema sana kwa sababu sikutarajia.
Mhm. Mhm.
Kaa jana posta ikitoka, kuna mtu tu aliangalia akaniambia nitumie, mimi nikatuma.
Mhm. Mhm.
Kidogo amepost kila mahali.
Mhm.
So hiyo tena ndo mahali mimi hushukuru Mungu sana.
Mhm.
Hata mimi kukuja hapa unaona, hujui mtu alikupigia simu, but niko hapa.
Mhm. Simjui. Labda tangu uanze mziki umeweza kubenefit katika njia zipi?
Ndasema kukua
Mhm.
spiritually and also intellectually.
Mhm. Mhm.
Now, wacha niongele mziki kwa ujumla.
Mhm.
Kuna mengi watu hupitia.
Mhm.
Na hizi njia na hizi changamoto ambazo mtu anapitia, hizo ndio kama wewe ni mtu mwenye unaweza kazisoma na kuelewa nini inaendelea, inakufundisha, inakufanya unakuwa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa mfano, kama leo nikija, nilikuwa naambia ndugu yangu hapa, kama si mziki, nilikuwa namwambia kama si mziki, nini ingenileta mtaani radio?
Mhm. Mhm. Mpiga picha wetu ule. Ehe. Hakuna kabisa.
Kaa si mziki, mimi nakwambia kweli, leo ndo mara yangu ya kwanza kukanyaga hii region.
Ehe. Na ni sababu ya mziki.
Kaa si hiyo, ni nini ingenileta huku?
Mhm.
So kitu ya kwanza nasema ni mziki inatembeza. Acha niseme hivyo.
Inalipa sio eh?
Inatembeza, kitu ya kwanza, kitu ya pili, mziki inalipa.
Mhm. Mhm.
Mziki ndio, ukiangalia kwa ujumla, mziki ndio inakuanga ni kama dawa kwa watu wengi.
Mhm.
Unaweza kuwa umeboeka but ukisikiza mziki fulani, umeamka, umedance, umefurahi, umesahau shida yako.
Mhm.
Kila wakati watu wakienda kuomba utapata kuna mziki fulani ndio waombe.
Mhm. Lazima waimbe kwanza ndo waombe, sio?
Na kwa sisi wanamziki wa injili inakuanga ni kuleta uwepo wa Mungu chini.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo role yetu, kuku uplift na kuleta presence ya God.
Mhm. Mhm. Umeingia katika mziki ama njia ya mziki wa injili mwaka upi?
208, 206.
26.
Yes.
Ina maana kwamba awali before hiyo 26 kuna zile nyimbo ambazo ulikuwa umerekodi labda za secular hivi.
Hapana.
Eh.
Hakuna, nimekwambia nikiimba secular, hakuna hata jukwaa hata moja nilipanda.
Eh. Mhm.
Hakuna.
Mhm. So ndo kipi kikakuvuta katika hii side nyingine?
Exam ya KCPE.
Ndio ilikuvuta katika mziki wa injili.
Exam ya KCPE ndio ilitupeleka huko.
Hatari sana. Hebu zungumzia Young and Saved tafadhali tu kwa dakika 2, zungumzia Young and Saved tafadhali.
Young and Saved is a allegiance to Christ.
Mhm. Mhm. Ehe.
Ilikuwa muda wenye unajua watoto wengi walikuwa vijana kwa ujumla walikuwa wanapotea sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vijana wengi walikuwa wanafuata njia unajua mtaa yenye tumelelewa kuna vitu mingi, kuna madawa ya kulevya, kuna wizi, kuna sijui nini na nini, na pia ndani yapo kuna vitu vizuri, unajua.
Mhm. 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 Mhm.
So Young and Saved mainly ilikuwa ni kama anthem ya kusema mimi ni mchanga ama mimi ni kijana na nimeokoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu mbeleni watu walikuwa wakisikia umeokoka ni kitu ingine mpya sana, ama ni kitu ingine haikai sawa.
Mhm.
Kama venye umeniambia wazee walikuwa wanasema ati lazima upitie umri fulani ndio.
Mhm. Kabisa ndo uokoke.
So ilikuwa kuambia watu hata vijana wanaweza kuokoka.
Mhm. Mhm.
Turekodi wimbo mingi, but kwa uwezo wenye Mungu alimpatia tuliweza ku release hizo mbili.
Mhm. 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 Right, wacha tupate kazi ambayo inajulikana tu According to Your Word. Alafu msikilizaji utakuwa na rejea rejea baada ya muda usio kwa muda. 0710606799 ndo nambari yetu ya moja kwa moja. 0710606763 nambari yetu ya ujumbe mfupi. And of course pia nitakuwa napatia, kuna jamaa tu amenyamaza hapa, kazi ni kumwaya mwaya tu boss.
Haya haya.
Na una sauti umejaliwa.
Sauti ndogo hii.
Sauti ndogo.
Kulingana na wewe sio?
Kabisa.
Mwili mkubwa, sauti ndogo eh?
Sauti, mwili ndogo pia.
Usifungwe, usifungwe kaka.
Yeah.
Tukirejea rejea nitakuwa nakupa chance uweze kumuuliza msanii ambaye tunaye ndani ya studio swali, au sio?
Ndio hivyo kabisa.
Lile lolote tu lenye unafikiria, lakini lisiwe lile lingine.
Maswali yako tunaepuka sana maswali mengine tofauti, lakini maswali yako ni mengi zaidi.
Mziki sio?
Yeah.
Msikilizaji, sema nasi kabisa.
Tunaita huduma yani.
Niite mlezi bora upia sura mpya japo miguu ya zamani.
Sasa kwa majina ni Christopher Ngala, ili nashukuru Mungu kwa ajili ya kutuunganisha sisi waimbaji, na nimesikiliza jinsi anavyozungumza, pia nami nafurahia sana. Manake anaposema anaweza furahi wimbo ukichezwa katika kilabu ama wapi, ni ukweli kabisa. Manake ule wimbo unasikizwa hata na mlevi akiwa anasikiza naye anatarajia kuokoka baadaye. Yeah.
Oh, umemaliza.
Na swali tu lenye ningependa kumuuliza, ikiwa anaweza pata kuna vijana kule nje wanaimba na hawana msaada wote, yeye anaweza wasaidia vipi? Manake hata mimi ni mwimbaji kama yeye.
Oh, tafadhali sekunde moja tu kujibu hilo swali tuondoke. Maanake naona kuna kazi yako ambayo tuna introduce eh?
Kwa sasa mpangilio wetu ni kaa kuna msanii kwanza tumchukue, tumjue. Nimekwambia mentorship. So lazima tuchukue kwanza msanii, si kumchukua tu na kumtoa atenda mess. Ni kumchukua, kumlea, kumjua. So msaada iko, lakini kuna process. Yeah.
So Kakai, muda juu ya muda bwana. Hebu dakika moja tu tukupate wapi katika mitandao za kijamii, labda offline na online kabla tuingize kazi yako mpya.
Nimeshukuru sana. Facebook Kakai Kenya, Twitter Kakai Kenya, Instagram Kakai Kenya. Ukienda kwenye YouTube tafuta Songa by Kakai, subscribe, comment, like, share.
Okay. Karibu sana any other time bro.
Nimeshukuru sana.
Sasa msikilizaji, mimi sina la ziada ila nasema tu ni kusepa out kienyeji na kuacha na kazi yake mpya Kakai, kazi ambayo na launch kwa leo inaitwa Songa. And of course kabla sijaondokea, kisicho kustiri, hey, usidiriki kukimiliki, maanake kitakufilisi na hatimaye kukuumbua pasipo ushaipata, sio pasipo kina. La kwangu jina limekuwa ni Dominic Barnabas 254 Senior Size, mtoto wa mama Jessica, nikisepa out kienyeji hivyo. Muda usio mrefu kaka Patrick Sarenge Mode anaingia na news. Kuonana tena hewani ni siku ya Jumatatu ndani ya mpango mzima Mzuka Show MS1 kuanzia mida saa 1 na mwenzangu kaka Patrick Sarenge Mode. Hadi tutakapoonana, muwe na usiku mwema usio na usumbufu wa mbu wala kunguni.